Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Mbezi kwenye apartment za Sea Breeze ambako ndiko msiba wa producer mkali Pancho Latino umewekwa hapa. Tumekutana na RIYAMA ALLY kutoka kwa kiwanda cha filamu nchini. Mambo vipi?
Mambo safi.
Pole sana na msiba.
Asante kwa wote.
Kwa kawaida watu wengi huwa wanapokea taarifa kwa utofauti. Wewe ilikuwaje?
Mimi naamini taarifa ya msiba kila mmoja anaipokea kwa mshtuko. Ehe. Mtu anaweza akawa anafuga tu hata mnyama wake, lakini akisikia amekufa anachanganyikiwa, sikwambii mwanadamu. Kwa hiyo yani habari ya msiba huwa haina mapokezi tofauti. Vinginevyo iwe mtu ana pressure imezidi ya kushuka au ya kupanda au kawaida, lakini habari ya msiba siku zote hupokelewa kwa huzuni, uwe msiba wowote wa aina yoyote.
Wewe umetoka kwenye kiwanda cha filamu nchini. Tuambie ukaribu wako na Pancho Latino ambaye yeye alikuwa ni producer wa muziki nchini.
Ukaribu wa mimi na marehemu ni mume wangu. Mume wangu marehemu Pancho alikuwa ndio producer wake wa kwanza katika studio kubwa ya b Hitz. Kwa hiyo nimekuja kama mwanadamu, msanii pia wa filamu, na pia nimekuja kumsindikiza mume wangu. Maana ni yuko katika memory yake, kwa sababu akisema azungumzie mziki wake, siku yoyote ambayo Mungu atamjalia atafika pale ambapo wasanii wakubwa wamefika, ni lazima atamzungumzia Pancho Latino. Kwa hiyo nimemsindikiza pia mume wangu.
Nice. Na wakati yeye yuko hai uliwahi kupata nafasi hata ya kukutana naye, kuonana naye, na kama uliwahi kuipata, alikuwa ni mtu wa aina gani?
Pancho nilipata nafasi ya kukutana naye. Pancho alikuwa ni mcheshi tu. Mcheshi ni mtu ambaye black and white, hana mzunguko hivyo. Alikuwa ni kijana ambaye ana heshima zake, anajielewa, alikuwa anapambana yani kupigania maisha yake, alikuwa anakimbizana pia na ndoto zake. Hivyo
Ni alama gani amekuachia?
kitu ambacho ameniachia nikiwa kama mwanadamu, kwanza amenifanya na mimi pia niongeze juhudi na bidii katika kazi yangu zaidi ninavyofanya, ili na mimi siku moja niweze kuacha alama zaidi ambazo sasa hivi kazi nafanya. Kwa sababu amefanya mziki mkubwa akiwa kwenye umri mdogo, amefanya mambo makubwa. Nyimbo zake zinaishi. Nikisema zinaishi sio kwamba zinapigwa kila siku, lakini inaweza kupigwa leo ukahisi kama studio mtu ameingia jana au leo ndo nyimbo imetoka. Kwa hiyo ni amefanya vitu vikubwa, amefanya miziki mikubwa sana ambayo sasa hivi hapa ikipigwa we mwenyewe lazima utasema da, kweli mtu ameondoka. Na si uongo pale wanaposema pengo halizibiki, ni kweli, kwa sababu kila mtu ana kipaji ambacho Mungu amempa, na Pancho ni Pancho, akitokea anafanya basi atakuwa kama Pancho, lakini si Pancho. Kwa hiyo ni pengo kubwa kwa Bongoo Fleva sana sana. Mungu awape subra, Mungu awape imani.
Ndugu, jamaa na marafiki na wote walioguswa na msiba huu, una nini cha kuambia?
Kitu ambacho naweza kuwaambia ni kuwa kullu nafsi dhaikatul mauti. Sisi Waislamu tunasema kila nafsi itaonja umauti, na hakika sisi wote kwake ni wenye kurejea. Tunasubiri tu muda na sekunde zikiwadia, hakuna ambaye jabari wa kukwepa kifo. Kwa hiyo kazi ya Mungu haina makosa, tusilalamike, tulie huku tukishukuru, tusilie tukiwa tunakufuru, kwa sababu Mungu ndio alimleta Pancho na ana mapenzi makubwa sana na Pancho, na aliwaachia wazazi, familia, marafiki na sisi pia. Tukakaa naye kwa muda mrefu sana, lakini leo amempenda kiumbe chake, kwa hiyo mwenyewe amechukua mja wake. Tumuombe, hilo ndio kubwa sana. Tulie kwa imani, tuwe na subra, tumuombe Mungu atujalie subra kwa sote hivyo, kwa sababu Mungu hakosei, hajawahi kukosea. Kila analolitenda limenyoka, kila analoliamua kwa mwanadamu basi ni kwa matakwa yake yeye Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo litupendeze pia na tuombe sana, tumuombe. Hicho ndio kitu pekee ambacho kinaweza kumsaidia Pancho huko alipo.
Asante sana kwa muda wako Riyama.
Karibu sana.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.